Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimeungana pamoja na YouTuber mwenzangu Juhy's Kitchen. Mimi nitafanya beef stick kebabs, naye Juhy's Kitchen atafanya fish sticks kebabs. Link ya pishi lake hilo nitaweka hapo chini katika description box. Na usisahau kusubscribe katika chaneli yangu na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na mahitaji yetu ya kababu zetu za nyama, utahitaji kilikilani ama dania kiasi, kitunguu saumu na tangawizi kilichopondwa pamoja. Utahitaji na kitunguu maji nimekatakata vitatu, slice ndogo ndogo. Pia utahitaji ndimu ama limau. Utahitaji biriani masala kijiko chakula, dania ya unga kijiko kimoja chakula, garam masala kijiko kimoja chakula. Pia utahitaji na jumbo moja ila sio lazima. Utahitaji na chumvi kiasi chako. Pia utahitaji na mayai 4. Nyama nimepima nusu kilo, ni nyama ya kusaga. Utahitaji na vijiti utakavyozungushia nyama zako. Na pia utahitaji na chenga za mkate. Katika pani yako ama sufuria yako, utaanza na kuweka nyama yako ya kusaga. Kisha utafuatilia na kuweka kitunguu saumu na tangawizi, na utaacha vipikike mpaka vikauke maji. Yaani nyama yako ikauke maji na iwe kavu. Koroga koroga hivyo hivyo ili nyama yako isifanye madonge madonge, kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya kukoroga nyama zako, utaweka spices zote zile tulizozitaja mwanzoni, garam masala, biriani masala pamoja na dania ya unga na chumvi utaweka kiasi chako. Changanya vizuri kiasi cha dakika 2 mpaka 3. Kisha utafuatilia na kuweka kidonge chako cha supu. Nimesema ila sio lazima kama hauna, na ikiwa una kidonge cha Maggi pia ni sawa, unaweza ukatumia. Utaweka na ndimu ama limau kiasi chako, kwani ndimu ama limau inasaidia kuipa nyama yako ladha nzuri. Endelea na kuweka kitunguu chako, kitunguu maji, lakini kitunguu maji na dania sitaviacha viive kwa muda mrefu. Hiyo dania nyingine nitatumia katika kuweka kwenye nyama ikiwa hivyo hivyo nzima. Changanya kila kitu chako vizuri na uache kiasi cha dakika 3 mpaka 4, na uhakikishe moto wako ni wa chini sana. Basi na baada ya dakika zako 3 mpaka 4, mimina kima yako katika sahani na uache ipoe kiasi cha dakika 5 kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya dakika zako 5, utaeka nyama yako katika jagi la kusagia. Unaweza ukatumia jagi la kusagia juisi ama unaweza ukatumia jagi lako la vitu vikavu. Fuatilia na kuweka mayai yako na utausaga mchanganyiko wako mpaka kila kitu ulichokiweka humo kipate kulainika vizuri. Basi na baada ya kima yako kulainika vizuri, utaimimina katika bakuli lako kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na uhakikishe kuwa imesagika vizuri kabisa. Kisha utafuatilia na kueka chenga zako za mkate, utachanganya tena vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri na kima yako imeshashikana, utafuatilia na kueka dania yako ama giligilani, na utachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya kuchanganya nyama yako ya kima vizuri, utachukua kiasi kama hivyo na utaweka katika mkono wako, Na utaanza kutengeneza beef stick kebab zako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na ikiwa hauna vijiti basi sio lazima, unaweza ukatengeneza hivyo hivyo. Na baada ya kutengeneza beef stick yako, utaendelea na kupaka chenga za mkate juu ya beef stick yako. Na baada ya kupaka kama hivyo, utaweka pembeni na utaendelea na hizo zingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza nyama yako ya kima yote ama nyama ya kusaga iliyopikwa. Unaona sio kazi kabisa, unachukua tu kijiti na unaweka nyama yako katika mkono, unaizungushia kama hivyo na unapaka chenga zako za mkate, kisha unaweka kando na unaendelea na hizo zingine kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na chenga za mkate nimetengeneza mwenyewe nyumbani. Unauchoma mkate wako na baada ya kuchoma mkate wako unausaga katika blender yako ya kusagia vitu vikavu. Basi baada ya kutengeneza kebab zako zote kama hivyo, teleka mafuta yako jikoni na baada ya mafuta yako kupata moto utaendelea na kuzichoma beef stick zako kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Na uhakikishe kuwa hapo mafuta yako siyo ya moto sana, kwani hazitaki mafuta makali mno. Basi baada ya mafuta yako kupata moto kiasi, endelea na kuzichoma kababu zako na uwe makini hapo usijichome. Mimi sikufanya makini, lakini wewe nakuomba sana uwe makini, kwani mafuta yanachoma vibaya sana na kidonda chake hakipoi haraka. Basi baada ya kuweka kababu zako kama hivyo, utazigeuza geuza ili zipate rangi kwa upande wote. Tunataka tu ziive kiasi, kwani kima yetu ilikuwa imeiva na kukauka vizuri. Basi na baada ya kebab zako kuiva kama hivyo, utazitoa kebab zako na uhakikishe kuwa umetayarisha sehemu ambayo utaweka kebab zako ili zipate kutoka mafuta kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi utaendelea kuzipika zile nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza zote. Na kama mnavyoona nimeshamaliza kuzipika beef stick zangu zote, na hizi ni tamu na ni tamu sana. Tafadhali nakuomba na wewe ujaribu nyumbani kwako, utaenjoy na utafurahia sana pishi hili. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini. Na usisahau kwenda kuangalia pishi la fish stick kebabs katika channel ya mwenzangu Juhy's Kitchen. Na imani utafurahia sana pishi hilo. Link nitaweka kwa description box.